Ni ziara ya jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Ilala, ambapo leo wamefika katika shule ya sekondari ya Mchanganyiko iliyopo kata ya Gerezani, jiji la Dar es Salaam. Lengo kuu ya ziara hiyo ni kuzungumza na wanafunzi pamoja na kufanya kikao kazi na kamati ya shule kwa ajili ya kujadili maendeleo pamoja na kuangalia namna ya kuwasaidia katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili. Na hapa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi CCM Ilala wanaungana na wanafunzi wa shule hiyo kuimba nyimbo ya taifa kama ilivyo utamaduni wao. Akiwa katika kikao kazi na kamati ya shule ya sekondari Mchanganyiko, katibu wa jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Ilala Bwana Mtiti Gerard amesema kuwa moja ya majukumu yao ni kuhakikisha wanakaa karibu na kamati ya shule, huku akibainisha kuwa watahakikisha wanasimamia maadili ya vijana.
Moja ya kazi yetu ya jumuiya ya wazazi ni kuhakikisha tunakaa karibu na kamati za shule, lakini tunahamasisha wazazi. Jumuiya ya Umoja wa Wazazi ambayo inatokana na Chama cha Mapinduzi na ndicho chama kinachoongoza serikali. Kule mtaani kuna watu wanaitwa mabalozi wa mashina, wenye viti wa mashina. Wale wenye viti wa mashina asilimia kubwa wanatokana na Chama cha Mapinduzi, lakini ndio wanaosimamia serikali katika ile mitaa. Sisi jumuiya ya wazazi tuna uwezo wa kukaa na wazazi wote kwa ujumla, kuzungumza nao kuhusu masuala ya maadili pamoja na elimu. Lakini kubwa, tunaomba tupate ushirikiano wa kutosha baina ya kamati zetu za utekelezaji ngazi ya matawi na ngazi ya kata katika kuimarisha ili swala la elimu na mmomonyoko wa maadili kwa watoto wetu. Na mnaelewa kabisa vijana wanapokuwa, amezungumza hapa nani mjumbe wangu, vijana wanapokuwa katika lika fulani ya kutaka, wanakuwa na matamanio. Kwa hiyo tujaribu sana kujihusisha na wale vijana, kukaa nao na kuwapa elimu. Watoto asilimia kubwa wakikaa muda mrefu wanakuwa na akili za ajabu, yani wanajiongeza wao wanapoona watu wazima wanafanya kitu fulani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yako ni kamati yenye weledi katika kazi. Mimi nikupe matumaini, nikutie moyo, uendelee na mkakati wako huo huo wa kukaa na kamati yako ya shule kuhakikisha shule hii inapata credit wazuri, yani inapata grade nzuri. CCM oyee! Afisa elimu yupo hapa anaelewa. Nimesoma maelekezo ya vitabu vyetu vya kanuni, afisa elimu alikuwa ananukuu sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hiyo anaelewa, anaweza akatusaidia pia, kwa sababu lengo ni kuwaweka Watanzania katika eneo moja la kuwa wamoja, kuwa na mshikamano, kupendana na kuwa kitu kimoja. Yaani Mtanzania hawezi kumtenga Mtanzania mwenzake. CCM oyee!
Mkuu wa shule ya sekondari Mchanganyiko Abedi Kamugisha ametumia fursa hiyo kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka sera ya elimu bila malipo kuanzia shule ya msingi hadi sekondari, huku akitoa wito kwa jumuiya ya wazazi kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa vitendo ili kuleta tija katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu.
Pongeza Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sera ya elimu aliyoiweka kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanapata elimu msingi bila malipo kuanzia chekechea hadi kidato cha 4, na sasa hivi imepanda hadi kidato cha 6.
Tunapongeza sana. Sasa jumuiya ya wazazi imefika leo hii, imetutembelea, imeangalia changamoto mbalimbali tulizo nazo, imetoa ushauri wa mambo mbalimbali na tumewapa mafanikio tulionayo na mikakati tulionayo kwa ajili ya kuendeleza mafanikio tulionayo. Wanafunzi wamenufaika kwa sababu jumuiya walipokuja wote uongozi ulihusika kuangalia usafi wa mazingira kuanzia saa 1 kamili hadi saa 1:30 ambapo tumeenda parade. Tulipoenda parade, viongozi wote wamekuja parade pale, wakaweza kutoa matangazo yao, wakaona shughuli zote za parade zinaendeshwaje. Gwaride limepigwa pale, na morning speech zimefanyika, lakini na nyimbo za uzalendo zimeimbwa, na viongozi wote wamefarijika kuona watoto wa Mchanganyiko Sekondari au wanafunzi wa sekondari ya Mchanganyiko ni mahiri sana kwa nyimbo za uzalendo. Kwa hiyo wametoa ushauri kwa watoto kuhusu mambo mbalimbali, kuhusu mambo ya kimaadili, na kwamba kuna changamoto mbalimbali wanaweza kuwapata wasipokuwa makini. Kuna mambo changamoto ya ushoga, kuna changamoto ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wote wa kiume na wa kike. Wanafunzi wameelewa na wamefarijika sana na wamekubaliana kwamba watafuata maelekezo ya jumuiya ya wazazi. Pili, jumuiya ya wazazi imeongea na kamati ya wazazi ya shule, na kwa sababu jumuiya ya wazazi shuleni ina linki na kamati ya wazazi kwa sababu ni wazazi, na hiyo ni jumuiya inayohusiana na wazazi. Kwa hiyo wameweza kuongea nao kujua changamoto zinazohusiana na shule. Mkuu wa shule ameweza kueleza changamoto mbalimbali alizonazo shuleni. Kwa mfano, shule hii ya Mchanganyiko Sekondari ni shule iliyojengwa wakati wa ukoloni, na kwa hiyo kutoka wakati wa koloni hadi sasa hivi shule imeshakuwa chakavu, inahitaji kufanyia ukarabati wa hali ya juu ili iwe shule ya kisasa, kwa sababu majengo yaliyojengwa miaka 1920 wakati wa ukoloni wa Mwingereza unaanza, na mengine ni ya Mjerumani. Kwa hiyo hadi sasa hivi yameshachakaa. Kwa hiyo inahitaji ukarabati na wamesema watalifanyia kazi. Lakini vile vile shule ina changamoto ya watoto kutoka mbali. Hii shule iko mjini lakini watoto wanakaa mbali, Gongo la Mboto, Tegeta, Mbagala. Sasa kuna changamoto ya uchelewaji shuleni. Kwa hiyo na wenyewe wamelipokea. Kwa hiyo wameshauri kwamba ni vizuri zaidi wanafunzi wanaokuja hapa watoke kwenye catchment areas, maeneo ya jirani, ambayo ili uweze kuepuka ile la nini la kuweza kusafiri kwa muda mrefu. Na changamoto nyingine tuliyokumbana nayo ni kwamba viti havitoshi madarasani, yani wanafunzi wengine wanakaa wawili wawili. Kwa hiyo na lenyewe wamelipokea, wataweza kulifikisha mbali ili wanafunzi waweze kupata viti, kila mmoja na kiti na meza yake. Hapo mtoto ataweza kuwa na mwandiko mzuri, ataweza kufanya mahesabu yake vizuri bila matatizo yoyote. Lakini vile vile wamepokea changamoto la upungufu wa vyoo, matundu ya vyoo tunayo 21, lakini yanatakiwa yawe 55. Kwa hiyo ina maana karibu havitoshelezi kulingana na idadi ya wanafunzi. Tunao watoto 1550, lakini bado matundu ya vyoo hayatoshelezi, lakini wamelichukua na watalifanyia kazi. Na sisi tuna imani na jumuiya ya wazazi kwa sababu ndo chama tawala. Naona chama tawala kwamba wataweza kusimamia hilo, itakwenda vizuri. Mafanikio. Shule imekuwa na mafanikio tangu ianzishwe 2007. Watoto wa awamu ya kwanza walichaguliwa 2000, walimaliza darasa, walimaliza kidato cha 4 2010. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wamechukua muda wa miaka mingi, naona tangu wameweza kutoa kidato cha 4. Lakini mimi nimeingia hapa mwaka 2017. Wakati naingia shule hii, asilimia ufaulu ilikuwa ni asilimia 51. 2016, matokeo ya 2016. Mimi 17 ndo nikaingia pale. Lakini waliweza kutoka pale wakapanda wakaingia asilimia 62, wakaingia asilimia 74 mara mbili. Wametoka pale tumeingia asilimia 77 mwaka jana, lakini mwaka huu tumeingia asilimia 87 ya ufaulu. Na mwaka huu tumepata division 1 nyingi kuliko miaka yote ambayo imeshapata. Kwa hiyo tunajipongeza sana kwa kufaulisha hadi asilimia 87 ambayo kwa wastani ni A. Watoto wamefaulu kwa karibu wote. Na tunategemea mwaka huu watakaofanya mtihani wa mwaka huu, tumekubaliana na wazazi na wanafunzi tufaulishe Zaidi ya 95%. Tukiwa tunaelekea kwamba watoto wafaulu, watoto wote wanaweza kidato cha 4 wasipate zero hata mmoja.
Hata hivyo, afisa elimu kata Gerezani Mary Ruta, diwani wa kata Gerezani Fatuma Hari, mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Gerezani Zainabu Jenga pamoja na mjumbe wa kamati ya shule wamepongeza jitihada za uongozi wa shule katika kuhakikisha unaendelea kufanya vizuri kitaaluma pamoja na kuendelea kutoa ushirikiano wa kuzuia mmomonyoko wa maadili.
Mimi kama afisa elimu kata ninatoa wito kwa wanafunzi wote wakiwemo wa shule hii mchanganyiko pamoja na kata hii nzima ya Gerezani kuwahi shuleni, kusikiliza maelekezo ya walimu, kuhudhuria vipindi vyote na hatimaye waweze kufanya vizuri katika masomo yao.
Jinsia, naona hapa kuna walimu walezi. Kuna walimu walezi ambao wako wanaangalia watoto kwa maana ya kutoa ushauri na hiyo kamati yenu. Mimi nilikuwa tu nataka kuongezea hapo kwamba sasa hivi kwanza sisi madiwani wanawake wa mkoa mzima wa Dar es Salaam tumejiunda pamoja kupinga ukatili wa kijinsia. Tutafanya ziara kwenye mashule, lakini ndio kama unavyojua mambo yetu yamekuwa mengi, tunajipanga huku na huku, lakini tushafanya uzinduzi tukiwa chini ya waziri mwenye dhamana, wakati ule alikuwa Dorothy Gwajima, na tayari tumeshakaa na baadhi ya wazazi, lakini sasa hivi tutafanya ziara kwenye mashule. Lakini mtizamo wetu mkubwa tulikuwa tunaomba kila shule iunde dawati la jinsia kupitia wanafunzi wenyewe.
Kwa maana hizi shule zetu zote za ndani ya kata tuna ushirikiano mkubwa, tuna ukaribu mkubwa na hizi shule zetu. Ndio maana awali tulipofika hapa, na kuna kauli ambayo ulizungumza kusema kuna taarifa nyingi ambazo umezipata kupitia kwa katibu wetu wa wazazi, kwa maana jumuiya yetu ya wazazi tunashirikiana nao sana kwenye shughuli zote za elimu ndani ya kata yetu ya Gerezani.
Wengi tulikuwa hatujui kazi zake ni zipi, lakini baada ya kikao hichi tumejua nini kazi zake, kamati zake za wazazi, mjumuisho wake na mambo yake. Tumefurahi, tumejumuika, yale waliokuja nayo tumeyasikia na sisi ya kwetu wameyachukua. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu, na waendelee, sio hapa kwetu tu, waendelee na zoezi hili katika shule za sekondari na za msingi kuelimisha nini Watanzania wanatakiwa wafanye, nini CCM wanatakiwa wafanye katika kamati zao, zisitoke maofisini, ziende zikatembelee zile sehemu husika ambazo kama kitabu chao kinachowaelekeza, kwa sababu kazi za wazazi zimeelekezwa katika kanuni, katika vitabu vyao kama wao walivyosoma.
Noel Lukanuga, Uhondo TV, Dar es Salaam.